Habari, this is Mr. Market Switch from Market Switch Company Limited and the HotForex Local Depositor Tanzania as well as HotForex Ambassador in Tanzania. Naandaa video hii fupi kwa lengo la kusaidia wale ambao wanataka kujiunga na automated services za HotForex. We have two major automated trading system za HotForex. Tuna huduma inaitwa HCOPY ama Copy Trading System, lakini pia tuna PAMM account trading system ambako kwenye HCOPY manake unakuwa unafungua kitu kinachoitwa followers account. Unakuwa na uwezo wa kucopy trade kutoka kwa account manager yoyote ambayo unamwona amekuwa displayed kwenye system ya HotForex, lakini baada ya kujiridhisha na performance yake, HotForex ameweka takwimu za hao strategy provider ama account manager kwenye system yake. Ameweka takwimu zao ikiwemo ameanza lini, alianza na mtaji gani, amepata faida kiasi gani, lakini amepata loss kiasi gani, na ana client wangapi ambao wameunganisha account zao kwake ambao wanapata service ya copy trading kwake. That is HCOPY. Na kwenye PAMM account manake unakuwa unaruhusu kiwango fulani cha mtaji wako kiende kwenye pool ya pamoja ambako kunakuwa na account manager ambaye anakuwa ana trade ile mitaji ya jumla ya watu ambao wameiweka fedha zao kule, alafu at the end of the day faida inayopatikana mnagaiwa kulingana na percentage of contribution kwenye pool hiyo, na inakuwa nzuri zaidi. Sasa tuanze na HCOPY, copy trading system ya HotForex. Ukitaka kujiunga nayo lazima uwe na account ya HotForex, na ningekushauri fungua account ya HotForex, especially kwa wewe ambao huna muda wa kutrade, lakini pia wewe ambaye uko busy sana, unaweza ukafungua account ya HotForex lakini ukaenda kwenye HCOPY. Manake ni kwamba pengine ulikuwa unahisi kufanya forex ni ngumu kwako, lakini HotForex amekurahisishia, and that's why we recommend HotForex as your broker ili uweze kufaidika na forex kama wengine wanaofaidika. Nenda kwenye HCOPY kwa wale ambao wanataka kufungua copy trading account, alafu nenda sehemu imeandikwa open follower account. Hapa kuna option hii, kuna open strategy provider account. In case wewe unataka kuwa account manager ili performance yako iwe displayed kwenye system ya HotForex, unafungua strategy provider account na unakuwa unapotrade kwenye account yako hiyo, ile performance inakuwa displayed kwenye system. Manake endapo watu duniani wataona performance yako ni nzuri, watajiunganisha account zao kwako. Kwa hiyo HotForex anakufungulia dunia. Wewe ambaye hutaki kuwa strategy provider au pengine hujafikia hizo level, unafungua kitu kinachoitwa open follower account, open follower account. Lakini pia hapa chini kuna kitu kinachoitwa strategy list. Kwenye strategy list manake unawekewa list ya ma account manager wote ambao HotForex anao kwenye system au HotForex ana display performance zao kwenye system, na unaweza ukaona performance zao. Kwa mfano hapa, as you can see, kuna huyu anaitwa Hali from Vietnam. Huyu ni strategy provider ama ni account manager, wengine wanaweza wakasema amekuwepo kwenye hii service ama amekuwa akiwasaidia watu kwenye trading kwa muda wa siku 725, almost, of course almost miaka 2 sasa. Na sio hivyo tu, lakini pia ametengeneza faida ambayo ameshatengeneza mpaka sasa ni asilimia 77,029, yani faida ambayo gain ambayo amewahi kuitengeneza. Maximum drawdown ni asilimia 58.76. Watu ambao wanamfollow ni watu 275. Unaweza ukaona kwa nini sasa amekuwa namba moja, kwa sababu performance yake ni nzuri na imekuwa hivyo. Lakini kuna huyu namba mbili anajiita Shanks, yeye yuko pia Vietnam, na yeye ana siku 266, yani ni kama hata mwaka hajafikisha bado, lakini ana followers 99, alafu maximum drawdown ni asilimia 8 na gain yake ni asilimia 13,754. Huyu jamaa ni hatari kwa sababu angalia drawdown, afu angalia faida, afu angalia amekaa siku ngapi. Maanake hata mimi ningekuwa nachagua mtu wa kumfollow ningemfollow huyu namba mbili kwa sababu gain kubwa, drawdown ndogo, lakini ana watu wengi, watu 99 pia. Mara nyingi wakati wanaanza hawa huwa wanapewa limit. Ukiwa unaanza unapewa limit ya watu 100. Maanake huyu ameshatimiza, yani ambaki mtu mmoja tu au amefikisha limit ya kupokea watu. Afu baada ya muda ndo anakuja anaongezewa anakuwa kama huyu. Kuna huyu mwingine anaitwa Hunchong BG.
Vietnam huyo ana siku ngapi? 1288, ana asilimia 2285, ana maximum drawdown ya asilimia 33 point ngapi, ana watu 40. So unaweza ukaona wako wengi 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 wengi, unajichagulia unavyoona. Kwa mfano huyu hapa, ukisema uview profile yake, kumbuka unakuwa una peruse, unafanya uchunguzi kwanza kabla ya kuamua kumfollow huyu bwana. Ukifungua profile yake, manake yeye performance fee yake ni asilimia 35. Performance fee yani ukiwa umeunganisha akaunti yako kwake ikapata faida mwisho wa mwezi ama mwisho wa wiki, yeye anachukua asilimia 35 ya ile faida, wewe unabaki na asilimia 65 ya ile faida. Lakini pia tumwangalie alianzaga na mtaji kiasi gani huyu bwana. Sasa hivi balance yake inasoma dola 1430, total deposit ni dola 500, yani yeye alianza dola 500 tu, lakini angalia equity yake sasa hivi inasoma 1416. Amewahi ku withdraw, yani alianza na mtaji wa dola 500, lakini ndani ya kipindi hicho cha nini, kipindi hicho cha siku mia mbili na ngapi, 66, amesha withdraw dola 6500. Just imagine, yani kutoka dola 500 ndani ya siku 266 amesha withdraw dola 6500. Initial deposit yake ni 500, profit based on equity ni 7417. Just imagine guys, just imagine, haya mambo yanawezekana. Angalia sasa kwenye hii dude hapa, maanake hapa anakuonyesha yeye huwa ana trade pia zipi zaidi. Unaona ana trade zaidi Euro USD, Australian dollars, nani hii GBP JPY, Euro USD zaidi, alafu kuna ya pili ni GBP NZD, USD CAD, GBP NZD, USD CAD. Kuna hii Euro USD, alafu hii hapa ni USD CAD, alafu inayofuata kuna NZD USD ametrade zaidi, lakini pia USD Swiss franc ametrade zaidi, lakini pia kuna GBP NZD ametrade zaidi. Kwa hiyo unakuwa unaona na unachagua mtu ambaye ana trade pia ambazo wewe unazitaka, unachagua. Baada ya hapo kujiridhisha, unakuja hapo una click follow baada, lakini sasa haya unayafanya baada ya kufungua followers account. Sasa jinsi gani ya kufungua followers account? Unakuja hapo kwenye HCOPY, unaenda kwenye kitu imeandikwa open follower account. Ukishaenda sehemu imeandikwa open follower account, ukishafika hapo kwenye open follower account, unaona hapo wamekuletea hizo maelekezo yao, lakini hapo unakuja una click open a new follower account, open a new follower account, unaletewa kitu kinachoitwa suitability test. Maana yake hapo unapewa ka test kidogo kabla ya kwenda, ili wajue unaelewa unachokifanya. Kumbuka forex is a risk business, kwa hiyo they have to make sure kwamba wewe you know exactly what you are doing. Anakuuliza what percentage of your net worth is in liquid asset, wewe weka tu 120. Alafu what percentage of your total monthly income goes towards mortgage and other financial commitments, weka up to 30%. Please describe the difference between your regular monthly income and your regular monthly expenditure. Wewe chagua hii hapa. Poa. How would you describe your investment outside this program? Weka to somewhat aggressive. The scenario below, possible gains ratio set period, we chagua hii hapa, hii ya pili. Alafu which of the definition best describe trading strategy that suit you your needs, we chagua hii ya kwanza. Alafu what are you investing for? Andika additional revenue. Ukishamaliza hapo, shuka, click submit answers, click submit answers. Nakwambia thank you, you can now start your HCOPY followers account. Nenda kwenye open follower account. Ukishaenda pale kwenye open follower account, then leverage acha hiyo 400, alafu introducing broker no need, so lazima kuweka hiyo, alafu click hapo, alafu click open account. Click open account. Account yako itafunguliwa hapa, utaona hizi details. Hizi details ndio ambazo utatumia kulogin kwenye utatumia hizi details kulog in kwenye nini? Kwenye MT4. Kumbuka unapoenda kwenye MT4, unapochagua server kwenye MT4, Chagua unapotafuta broker kwenye MT4 tumia server hii hapa ambayo unaandikiwa hapa chini. Sasa kila mmoja nayo ya kwake. Kwa hiyo unaandikiwa hapa chini, unachagua unaweka pale. Hii trading account password unaweka pale na kwenda vizuri. Sasa hizi taarifa pia zinatumwa kwenye email yako. Unaweza ukazikopi hizi ama usihangaike ukakuta zimeshatumwa kwenye email yako, lakini napendekeza pia uzikopi ama usipige picha, ni vizuri. Zinatumwa kwenye email yako ambayo ulitumia kufungua account ya Forex, utazikuta kule, uta login ili kwamba zisipotee. Baada ya hapo una click sasa find strategy to follow. Find strategy to follow. Wewe unakuja hapa unaangalia, subiri imalize kuload. Yes, hapo imemaliza. Then unachagua, kwa mfano mimi nachagua labda huyu. Sawa? Kishamchagua huyu, anakuambia choose follow account. Hiyo hapo, choose volume allocation. Volume allocation weka 100, alafu copy minimum volume weka yes, alafu amount to be added kwenye under that strategy unaweza ukaweka labda dola 50. Of course minimum ni dola 100. Alafu choose rescue level. Rescue level weka labda 10%, alafu click start following. Ukisha click to start following, hakikisha kwamba kabla ya kuclick start following ama kabla ya kufanya hichi kitendo hapa, uwe tayari umedeposit pesa kwenye akaunti yako, iwe inasoma dola 100, minimum amount kwenye akaunti yako iwe dola 100. Maanake kwenye followers account unaweza kuweka dola 100, dola 1,000, dola 10,000, dola 20,000, dola zote, lakini isiwe chini ya dola 100. Kwa hiyo hapo kwa tayari kuna hela umeweka, maanake wewe tayari umefanya deposit ndio ufungue followers account. Ufanye deposit kwanza ndio ufungue followers account. Kwa sababu ukisha click start following, ile pesa hapa inakatwa direct inaingia kwenye hii followers account, inakuwa inaanza kutrade moja kwa moja. Baada ya hapo utakuwa umemaliza hili zoezi. Sasa hii ni followers account. Endapo unataka kufungua PAMM account, unaenda tu kwenye my investor account, unaenda pale kwenye my investor account. Ukishaenda kwenye my investor account, huyu tayari alikuwa na kiaccount kipo, lakini unapoenda kwenye my investor account unafungua akaunti yako. Sasa hii tayari ilikuwa imeshafunguliwa. Kwa hiyo kwa urahisi ukienda pale utakuta maelekezo tu kama ambayo nimekuonyesha kwenye HCOPY, watakupa maelekezo, inakuwa rahisi, unafungua alafu baadaye unachagua. Kwa mfano hapo ukitaka kuchagua new fund manager, if you want to choose a new fund manager, hawa wako tofauti na wale wa kwenye HCOPY. Hawa wako tofauti na wale wa kwenye HCOPY. Sasa hawa wanakuwa na mfumo tofauti. Ukiangalia hapa anakuambia days opened, hii account ilifunguliwa 70 days ago. Mtaji alioanza nao ni dola 250. Faida ambayo ameshatengeneza ni faida ya asilimia 3,892. Mwezi uliopita ametengeneza asilimia 472. Just imagine kutoka 250. Last week amepata drawdown ya asilimia 8, lakini maximum drawdown ni asilimia 94. Kwa hiyo unaweza ukaona wako watu wa namna hiyo hapa wengi wengi tu. Unaweza ukachagua watu ambao unaona wewe wanakufaa na mambo yakawa mazuri kabisa, na mambo yakawa mazuri kabisa. Kwa hiyo kuna huyu anaitwa Adele, kuna huyu anaitwa Apollo, kuna huyu WW1 102, 62 days ana mtaji wa dola 1,000, ameshatengeneza asilimia 719. Ana wiki iliyopita ametengeneza asilimia 326. Last week ametengeneza 5%, alafu maximum drawdown ya asilimia 17. Kwa hiyo unaweza kuona huyu yuko vizuri, lakini pia unaweza kuona hata huyu wa chini yake ana siku 150, ana mtaji wa 250, ameshatengeneza asilimia 718. Hii ni last month asilimia 10, last week ni asilimia 5, maximum drawdown ni asilimia 9 tu. Kwa hiyo huyu pia yuko vizuri, unaweza ukamchagua. Vitu vya kuzingatia, hizi drawdown ni vitu vya kuzingatia sana, lakini pia na mtaji ambao anao vya kuzingatia sana. Hao ambao wamewekewa pin, maana yake lazima uwe umepata access kwao ndio uruhusiwe kuwa follow. Kinyume na hapo huwezi kuwa follow. Okay guys, thank you very much. I hope you can now see why you should have ama you should be trading with HotForex. Kuna service nyingi nzuri ambazo zitakusaidia na mambo yanakuwa mazuri sana. This is Mr. Market Switch, HotForex Ambassador Tanzania. Karibu sana.